Bana, Yusufu alikuwa akimchungulia Bibi Zela amalize kutoka kwenye nyumba ya ibada. Kweli bana, Bibi Zela akatoka. Sasa huyu mwamba Yusufu tatizo lake ni moja, hapendi huo muonekano sasa hivi wa Bibi Zela. Naye Bibi Zela kwake anaona fresh, akianza kumuuliza hivi, Zela, kwa mimi ndo nilikupenda hivi siku ya kwanza kule paki, tafadhali niambie basi. Bibi Zela alikuwa anakosa majibu. Kila swali alikuwa akiulizwa Zela alikuwa anakosa majibu. Mwishowe akamwambia basi, kwa kuwa tunaelekea wote njia moja, twende kwa pamoja. Hasa kwa upande wa pili, Hashim bana alikuwa anajiaminisha kwa mke wake pamoja na mamake kwamba nitatoa out, msijali, kila kitu kitakaa sawa. Neka hapo na kitu akipo sawa. Ikabidi sasa waondoke. Hashim mzee wa kazi akaanza kumwambia mke wangu, haya nimekuletea kwa ajili yako, sababu nilivyoona unitishia na kisu nikaona upendo unavyotakiwa kwa hivyo. Mwanamke akakubali uongo akaondoka. Sasa bibi Melissa akanajua ukweli kwamba haya maua yametoka kwa Feruzi. Akamwambia sasa mjomba, nitamwambia, ila mjomba alimwambia sikiza, hata kama ukisema huna ushahidi, sasa unachotakiwa sasa hivi ni kuwa kama navyotaka mimi. Kweli bwana, mke wake akamuita, ikabidi amfuate mke wake chumbani. Kwa upande wa pili, bibie Aziza ameshajua ukweli bwana mkubwa wa Devan sasa hivi anafanya kazi kwa Yavuzi. Mwisho wa siku bibi alikuwa amemind kinoma, anamwambia sikiliza, fanya kile chochote utakacho. Mimi sasa hivi akinihusu. Ila bwana mkubwa amesikiza, tafadhali nafanya hivi kwa ajili yako. Hebu achana na mimi. Bibi akaelekea zake ndani, bwana mkubwa naye akaelekea zake kwa bwana mkubwa Jemo. Sasa kwa upande wa pili, bibi bwana alipata kuingia chumbani kwa mama yake na kuona kisanduku cha siri. Kila akijaribu kuingiza password ya tarehe ya kuzaliwa anakosea. Mama yake akaingia, unafanya nini? Mimi natafuta tu ile blouse. Ambia oh, mwanangu usijali, wewe ndio furaha yangu. Wewe ndio mtu pekee uliyebaki. Sasa mtoto wake akaona lile koti la mama yake likiwa na doa ya damu. Mama yake akamwambia usijali mwanangu, hiyo ni lipstick tu, tafadhali usijali, usiogope chochote. Sasa kwa upande wa pili, Devran alishangaa kuona kiti kipo huku afu mgonjwa yuko huku. Akamwambia umewezaje? Kana basi sio kesi, ikabidi amnyanyue ama kwenye wheelchair. Ashangaa mwamba anasema kwa miguu yake. Akamwambia haya, tokea lini? Mwamba kabisa ajieleza kwamba sikiza, mimi ni kwanza ndio niliyemuua Yavuzi, ndiye mdunga kisu Yavuzi, nimefanya kwa ajili ya kulipiza kisasi. Yavuzi hastahili kufa. Sikiliza, mshenzi mkubwa wewe. Ah, umezingua. Kwanza ikabidi tu wakae chini ili waweze kufanya mazungumzo. Anambia sikiliza, hapa ninachotaka kufanya kwa kuwa sasa ushaharibu, acha mimi nibebe huu msala, si ndio? Sababu sasa hivi wanajua mimi ndio niliyemdunga kisu Yavuzi. Tafadhali nakuomba usikurupuke, sababu Jemo alitaka kukurupuka kwenda kusema kwamba yeye ndiye aliyefanya ile kosa, lakini akabidi tu atii maneno ya shemeji yake, sababu akamwambia shemeji, wewe kuwa mpole, mimi ndo niko nyuma ya mchezo, niamini mimi kile nitachokifanya. Tafadhali nakuomba usiseme chochote. Kweli bana, wakakubaliana na makubaliano, wakakumbatiana kwamba huu mchezo anaocheza mwenyewe. Kwa upande wa pili, mama yake na Devan alikuwa akimfokea bibi Fidan, hasa na dada yake Kadaki, ambaye sikiliza, sijakuona ukienda shule kwa muda mrefu, niambie tatizo ni nini? Akasema hivi, tatizo ni kwamba hivi nimepewa suspension kutokana nimefanyia kazi watu kwa hela. Akamwambia oh, sasa kama ni hivyo unabidi sasa baada ya suspension kuisha uelekee zako shule kama kawaida. Kati endelea kufanya mazungumzo, Zehra alipata kuingia, kwani Zehra ni muda mrefu sana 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 hajakaa hapo. Watu wengi walishangaa kumuona bibi Zehra leo hii amerudi nyumbani.